Wa an Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu qala, asema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ainun, alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam ainun. Ainu maana yake jasusi. Neno ainu katika lugha ya Kiarabu lina maana nyingi. Ainu kuna maana ya jicho, halafu kuna ainu kwa maana ya dhati. Dhati nikisema jaa almudarrisu ainu, amekuja mwalimu yeye kwa dhati yake. Halafu kuna ainu kwa maana ya nini? Ya jasusi. Halafu kuna ainu kwa maana ya nini? Ya mtu. Ainan yashrabu biha ibadullah. Kwa neno ainu liko na maana nyingi. Moja ya ainu ni jasusi. Kwa hiyo alikuja jasusi kwa mtume katika washirikina. Wa huwa fi safari, mtume akiwa katika safari. Fajalasa inda ashabihi, akakaa mbele ya maswahaba zake. Nani huyo? Yule jasusi. Nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yatahaddatha, akizungumza. Fajalasa inda ashabihi, mtume akakaa mbele ya maswahaba zake, atahaddatha, akizungumza. Thumma mfatala, kisha yule jasusi akaondoka, akanyata, akaondoka zake. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, utlubuhu waqtuluhu, mtafuteni mumuue. Utlubuhu waqtuluhu, mtafuteni mumuue. Salama ibn al-Akwa asema faqataltuhu, nikamuua mimi. Fanafalani salabahu, mtume akanipatia vitu vyake. Fanafalani salabahu, mtume akanipatia mimi vile vitu vyake. Wa fi riwayatin faqala, mtume akasema man qatala ar-rajula, ehe, nani aliyemuua baada ya kile kikosi alichokituma? Faqalu, akasema Ibnul Akwa. Faqala, mtume akasema lahu salabuhu ajma, vile vitu vyote ni vyake vyote. Lahu, ana yeye, salabuhu, vile vitu vyake yule jasusi, ajma'u, vyote kwa ujumla wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali kuchunguzwa, sawa, na kwa sababu ni kuichunguza dola, na ndio hii sheria mpaka leo katika nchi hizi, hata hizi nchi za makafiri. Yani jasusi wa nchi nyingine akikamatwa nchi nyingine huuliwa, kwa sababu manake amekuwa amechukua nini? Amechukua siri za nini? Za kambi za nchi, lazima auliwe, ashughulikiwe. Na Mtume pia aliwahi kumtuma sahaba mmoja Hudhaifa ibn al-Yaman awe jasusi, na kidogo akamatwa katika vita ya Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile vita ilikuwa ngumu kidogo. Sasa Mtume anashindwa kujua habari kutoka kwa maadui zake, maana ile vita ilikuwa Waislamu wamechimba mahandaki. Kwa hiyo Waislamu wako ndani ya Madina, alafu maadui wako nje ya Madina. Habari za maadui zikawa hazimfikii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawakusanya maswahaba akawaambia, jamani, nani atakayekwenda kuchunguza? Maswahaba wote kimya. Jamani, nani atakayekwenda kuchunguza? Watu wote kimya. Mtume akapita pita hivi akaangalia angalia, akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, akamwambia nenda kachunguza. Hudhaifa asema nakwenda, lakini naogopa, kwa sababu ile vita ilikuwa na maadui wasiopungua 10,000. Kwa hiyo nakwenda kuingia katika kambi ya watu wanajeshi wangapi? 10,000. Sasa nilikwenda, anafika tu pale katika ile kambi, kiongozi wa jeshi alikuwa ni Abu Sufyan kabla hajasilimu. Yeye alikuwa na akili nyingi sana. Akasema, jamani, hebu kusanyikeni. Wala kusanyika. Akasema mimi naogopa hapa, Jasusi wa Muhammad hapa yupo hapa. Jasusi wa Muhammad hapa yupo. Kwa hiyo kila mtu amwangalie jirani yake, halafu amuulize man anta. Kwa hiyo ikabidi Hudhaifa haraka haraka amshike jirani yake, kisha akamuuliza man anta, wewe ni nani? Ikawa amesalimika. Akachunguza, baada ya pale akaondoka zake. Sasa je, ingekuwa ni wewe? Jamani, sasa ni mimi tu, sameheni. Lakini Allah alimuokoa. Namna maswahaba walivyokuwa ni adhkiya, yani watu wenye akili nyingi, unajua namna ya kufikiri. Lakini wewe ukishtukizwa hivi jambo, akili nayo ndio imeishia pale pale, haiwezi kuendelea kufikiri. Nasallallahu salam. Naam. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hasema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sariyatan ila Najdi. Alipeleka, ba'atha, alituma Mtume sallallahu alayhi wasallam sariyatan, kikosi, ila Najdi, kwenda wapi? Kwenda Najdi. Najdi ni kule alikozaliwa nani? So Muhammad al-Sheikh al-Mujaddid Ibn Abdul Wahhab. Ni kosa kutaja tu Abdul Wahhab, wewe usiwe ghurafi. Sawa? Huyu shekhe mtaje kwa makamu yake, nafasi yake. Usiseme tu nimesoma usulu thalatha ya Abdul Wahhab, unakosea. Mpe nafasi yake, sema nimesoma kitabu cha Al-Mujaddid. Kama umeshindwa kusema hivyo, sema nimesoma kitabu cha Sheikhul Islam Abdul Wahhab. Umeshindwa kusema hivyo, sema nimesoma kitabu cha Ash-Sheikh Abdul Wahhab, lakini usimtaje hivi hivi tu. Sababu ni katika wanaume wachache waliofanya makubwa katika elimu ya tauhid. Sawa? Mpaka leo sisi tunazungumza ilmu tauhidi, mara nyingi marejeo yetu ni kwa nani? Kwa Sheikh Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, asema ba'atha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sariyatan ila Najdi. Kwa hiyo alipeleka kikosi kwenda Najdi. Fakharajtu fiha, nikatoka katika hicho kikosi na mimi nilikuwemo. Faasabna ibilan wa ghanama, tukapata ngamia pamoja na mbuzi. Faasabna, tukapata ibilan, ngamia, wa ghanaman, na mbuzi. Na ghanam ni mchanganyiko wa mbuzi na kondoo. Fabalaghat suhumanuna, yakafikia mafungu yetu. Fabalaghat, yakafikia suhumanuna, mafungu yetu. 12 ba'ira, mafungu ya ngamia ngapi? 12. Mtume akawagawia kila mmoja fungu lake. Wanafalana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akatupa nyongeza, ba'iran ba'ira, ngamia mmoja mmoja. Wanafalana ba'iran ba'ira. Baada ya kutupatia mafungu ya ngamia, wewe ngamia wako ni hawa, wewe wako ni hawa, wako ni hawa. Kisha kuna wengine wamebakia, Mtume akachukua ngamia mmoja mmoja anampa, chukua na huyu, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu. Kwa hiyo wanajeshi wanalipwa, wanajeshi wanalipwa. Tunapokwenda katika vita, sisi wapiganaji tunatakiwa tulipwe. Ghanima zikipatikana tunalipwa. Kama kuna silaha labda imekuwa mbovu ikatengenezwe au kanunue mpya na kufanya maandalizi mengine kwa ajili ya vita nyingine. Usiseme tu ni jihadu fi sabilillah, hakuna haja ya kulipana. Masala ya kulipana ni masala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya kwa maswahaba zake katika njia ya tashjia, kuwashajihisha.
Na wafanye maandalizi, kwa sababu pia wajua kijinafsi nacho chapenda mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo wajua hata kama nikipigwa huko, lakini nikipata ngamia mmoja huyu kidogo nimetoboa maisha. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema idha jamaa Allahu al-awwalina wal-akhirin, pindi atakapowakusanya Allah. Idha jamaa Allahu, pindi atakapowakusanya Allah al-awwalina, wale wa mwanzo, wal-akhirina, na hao wa mwisho. Maana sisi sio wa mwisho jamani, tukubaliane hilo, si ndivyo? Sisi hapa sio wa mwisho. Baada ya miaka kadhaa hapa kila mmoja hayupo. Hii ni 2000 na ngapi? 24, tunakwenda 25. Usipige hesabu kwamba sasa mimi kipindi 2080 nitakuwa na mjengo wangu. 2080 wewe 2080. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipomaliza kuswali salatu al-isha, aliwaambia maswahaba, nyinyi mliokuwemo leo hapa hamtakuwepo baada ya karne hii, nyote mtamalizika. Akaanza Mtume mwenyewe, kaja kina Abubakar, sahaba wa mwisho kufa, alikufa katika mwaka 110. Sahaba wa mwisho kufa alikufa katika mwaka 110. Anaitwa Wathila. Anaitwa nani? Wathila. Huyu ndio sahaba wa mwisho kufa. Wanawachuoni wa hadithi wanasema hakuna sahaba aliyeishi baada ya mwaka 111. Hakuna sahaba. Ukisikia unaambiwa kuna sahaba alikuwemo mwaka 112, hakuna sahaba, au 11. Sahaba wa mwisho kufa alikufa katika mwaka 110. Anaitwa Wathila. Anaitwa Wathila. Alikufa mwaka huo. Wote washafariki, yeye ndio wa mwisho kufa. Kwa hiyo wewe usitarajie kuishi muda mrefu. Hapo ulipo na miaka 20 sasa hivi mpaka 2030 miaka mingapi? 50. 26 mpaka 2040, 50, 60, 70, 80, 76. Kwa hiyo kuna mtu anaamini hapa atafikisha miaka 70. Kwa hadithi ya Mtume ni wachache sana. Yaani katika umma tukilinganisha na umma wetu, Mtume asema ni wachache sana. Kwa sababu wengi hata tukiangalia wazee wetu wengi wanachezea miaka 50, 60. Ndio wazee wetu wengi wako hivyo. Na hata kama uamini muulize leo, mpigie simu mwambie baba una miaka mingapi? Muulize mzee una miaka mingapi? Halafu piga hesabu. Miaka 60, 70. Shekhe, Muislamu atakiwa amini kwamba mimi miaka yangu ni 60, 70 basi. Masala ya kusema nitaishi miaka 80, Muislamu hataki kuamini hivyo. Na ndio maana sisi tumetakiwa usiombee dua, Shekhe Allah akupe umri mrefu, amin. Mwambie dua, Bwana tafadhali niombee umri wenye baraka basi. Wala usikubali kuombewa umri mrefu, kwa sababu umri mrefu ni matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo alikuwa anajikinga nayo, alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika minal kasal wal jubni wal bukhli wa a'udhu bika an uradda ila ardhilil umri.
Pia najikinga usinirejeshe katika umri dhalili, umri ule wa kuanikwa, umri ambao wewe unajikojolea, unajinyea, muda mwingine watoto wamekusahau nje. Ah, mimi nimemwacha baba nje. Subhanallah. Watu wamemsahau baba nje. Baba babu si watakuita wajukuu. Mbona kuna mshairi alisema, idha tala umru almar'i awwalu man yaqsu alayhi ahlu, umri wa mtu ukiwa mrefu, watu wa mwanzo kumchoka ni watu wake. Ukiwa na umri mrefu, watu wa kwanza kukuchoka sio wa mbali, watu wa kwanza wataanza kukuchoka ni familia, sijui mkeo. Kama umeoa mwanamke kijana kijana hivi, sasa mzee si afe tu, niolewe na mwingine, anakuchoka. Watoto nao washachoka kukubeba kila siku asubuhi, hawaendi kutembea kwa sababu yako. Kipindi cha mvua, subhanallah. Nasallallahu salam. Jamani, tuombeni umri wenye baraka mashehe, usiombe umri mrefu, tuombe umri wenye nini? Bas bas, au mengine tuache. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idha jamaa Allahu al-awwalin wal-akhirin, Allah atakapowakusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho, yurfa'u, itanyanyuliwa, likulli ghadirin, kwa kila mwenye kufanya nini? Khiana. Likulli ghadirin, kwa kila mwenye kufanya khiana. Liwau, itanyanyuliwa bendera yake, itanyanyuliwa bendera yake. Fayuqalu, kisha itasemwa, hadhihi ghadaratu fulani ibn fulani, hii ni khiana ya fulani ibn fulani. Hadhihi ghadaratu fulani ibn fulani, hii ni khiana ya fulani ibn fulani. Na ghadra ni khiana inayokusudiwa hapa ni pale Muislamu anapompa amani asiyekuwa Muislamu, kisha baadaye akavunja yale makubaliano. Dola za Kiislamu ilikuwa zinaruhusu asiyekuwa Muislamu kuishi katika dola za Kiislamu kwa mkataba, atapewa amani na atalindwa na mali yake pia italindwa na haki zake za msingi atapewa kwa mkataba. Sasa Mtume anasema kama kiongozi wa Kiislamu atakuja kufanya hii khiana, kampa amani, nitakulinda, fanya mambo yako kwa mujibu wa taratibu zetu, kisha baadaye akaja kufanya khiana, hakuyatimiza yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama huyu kiongozi itanyanyuliwa bendera ikiwa imeandikwa khiana aliyoifanya. Nani huyu kiongozi wa Kiislamu? Kwa hiyo Uislamu umetilia umuhimu suala la mikataba. Muislamu si mtu wa kufanya khiana, na ukimwona mtu afanye khiana si Uislamu umemtuma hivyo, bali inakuwa ni tabia yake. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna imra'atan, hakika mwanamke, wujidat, alikutwa, fi ba'dhi maghazi nabii, katika baadhi ya vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maktulatan, ameuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wujidat anna imra'atan wujidat, mwanamke alikutwa, fi baadhi maghazi, katika baadhi ya vita ambapo Mtume alishiriki, maktula, akamkuta mwanamke ameuliwa. Fa ankara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qatla an-nisa, Mtume akapinga kuwaua wanawake, wasibiani na watoto katika vita. Mwanamke Wala mtoto mdogo haruhusiwi kuuliwa, ni makosa. Pia kuna baadhi ya riwaya zimetaja mpaka watu wazima, wale masheikha wale ashiyahu au mashaikh, watu wazima hawauliwi katika vita, labda akijitia mwenyewe katika vita. Lakini pili, wale waliokuwa katika makanisa au zile wanaita sawamia, biau, watu waliokuwa katika majumba yao wanaabudu, Mtume anasema pia wale wasiuliwe, labda wakitoka na wao wakaingia katika vita watapigwa, lakini wakiwa wenyewe wametulia basi hawauliwi. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Abdurrahman ibn Auf, hakika Abdurrahman ibn Auf wa Zubair ibn al-Awwam shakaya al-qamla ila Rasulillah, walishtakia chawa kwa Mtume. Walishtakia nini? Chawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipeleka mashtaka kwamba wanaumwa, wanachawa. Fi ghazati lahuma, katika vita walizopigana. Fi ghazati lahuma, katika vita walizopigana. Farakhasa lahuma, Mtume akawaruhusu. Fi qamisi lhariri, wavae kanzu ya nini? Kanzu ya hariri. Faraaituhu alaihima, nikawaona wamezivaa hizo kanzu za hariri. Faraaituhu, nikaiona hiyo kanzu alaihima, iko juu yao, ni kila mmoja amevaa. Na jana tulisoma katika kitabu Libasi kuwa haifai kuvaa mavazi ya hariri. Kwa hiyo katika kipindi cha dharura, kwa sababu inakuwa kidogo inasaidia wale chawa kuondoka, basi kwa dharura inaruhusiwa. Baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba Mtume kuwaruhusu hawa wavae hariri ili kuwaogopesha maadui, ili maadui wasiwadharau kuwa tunapigana na watu bwana wanachawa. Kwa hiyo Mtume akamwambia nendeni mkavae nini? Mkavae hariri ili wale maadui wasiwadharau. Na hata mwanajeshi wa Kiislamu akiwa katika vita, kama ni mtu mzima, anatakiwa, kama ana mvi, anatakiwa kuzipaka rangi nyeusi ili afiche nini? Ule uzee. Maana adui akimwona yule si mzee yule, namua dakika 5. Lakini akificha kidogo zile mvi, adui anashtuka. Kwa hiyo imeruhusiwa katika vita wazee kwenye mvi wajipake rangi nyeusi. Wa an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma qala, asema kanat amwalu Bani Nadhir, zilikuwa mali za Bani Nadhir, zilikuwa mali za Bani Nadhir. Mimma afa Allah, ni katika mali ambazo alizirejesha Allah ala rasuli, kwa mtume wake. Zilikuwa mali za Bani Nadhir. Bani Nadhir hawa walikuwa ni Mayahudi, walikuwa wanaishi pale katika mji wa Madina na walikuwa na kijiji chao. Sasa wakavunja makubaliano waliowekeana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikabidi aende kuwapiga. Walikuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo mali zile Allah subhanahu wa ta'ala akampatia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Umar asema zilikuwa mali za Bani Nadhir, mimma afaa Allah, ni katika mali ambazo Allah alizirejesha ala rasuli, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Mimma ni miongoni mwa mali ambazo lam yujifil muslimuna alayhi, hawakuzikimbilia Waislamu hizo mali. Mimma ni mali ambazo lam yujifil muslimuna, hawakuzikimbilia Waislamu. Bikhailin, kwa farasi, wala rikabin, wala ngamia.
Yani ni kama ofa tu Allah aliwapatia, walikwenda tu pale wakavamia haraka haraka, wale Mayahudi wakajisalimisha, wakaondoka, wakaacha mali zao, Waislamu wakazichukua. Wa kanat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khaliswa, na mali hizo zilikuwa ni kwa ajili ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khaliswan, kwa ajili yake tu, khaliswan, kwa ajili yake tu. Fakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaazilu, hutenga nafakata ahlihi, matumizi ya watu wake, sanatan, mwaka mzima. Baada ya kupata hii mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yaazilu, anatenga nafakata ahlihi, matumizi ya watu wake ya mwaka mzima, akaweka bajeti ya mwaka mzima. Thumma, kisha yaj'alu, akakiweka ma bakia, kile kilichobakia. Thumma, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yaj'alu, akakiweka ma, kile ambacho bakia, kilichobakia, fil qurai, kwa ajili ya kununua wanyama, kwa ajili ya kununua wanyama, maanake farasi wa kivita, wasilahi, na kununua silaha. Kilichobakia Mtume akakibakisha kwa ajili ya kununua silaha pamoja na wanyama wa vita. Uddatan fi sabilillahi, kufanya maandalizi kwa ajili ya kupigana jihadi fi sabilillah. Uddatan, ikiwa ni maandalizi ya kupigana vita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anatenga chakula, matumizi ya mwaka mzima kwa ajili ya familia yake, lakini kinachobakia katika ile mali ya fai, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakipeleka katika upande wa matumizi ya kijeshi kwa ajili ya kununua silaha pamoja na wanyama. Wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, asema ajra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alishindana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ajra, alishindana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma, na wale ngamia ambao dhummira, waliolishwa. Ma dhummira, wale farasi waliolishwa, sio ngamia, farasi waliolishwa. Waliolishwa wakanenepa vizuri. Min alhafiyai, katika yani kutokea eneo la Hafia, ila thaniyatil wada. Thaniyatil wada ni sehemu, ni sehemu. Kwa hiyo ilikuwa kushindana, wanaanza katika eneo la Hafia mpaka thaniyatil wada. Mazoezi hayo ya kivita, kukimbiza farasi. Wa ajra, pia Mtume akashindana maana wale farasi ambao lam yudammar, hawakulishwa sawasawa. Lam yudammar, hawakulishwa sawasawa. Min athaniyati, katika eneo la Thania, yani kutokea thaniyatil wadai ila masjidi Bani Zuraiq, kikomo ilikuwa ni masjidi Bani Zuraiq. Qala Ibn Umar, Ibn Umar yasema, wa kuntu fi man ajra, nilikuwa miongoni mwa wale walioshindana. Wa kuntu, na nilikuwa fi man, miongoni mwa wale ambao ajra, walioshindana. Qala Sufyan, Sufyan yasema, min alhafiyai ila thaniyati alwadaa, kutoka Hafia mpaka thaniyati alwadai khamsatu amyali, kuna maili 5 au sittatun, au kuna maili 6. Wa min thaniyati alwadai, na kutokea thaniyati alwadai ila masjidi Bani Zuraiqi, mpaka masjidi Bani Zuraiq milun, kuna maili hii moja.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa afanya mashindano yeye na masahaba zake, halafu kunakuwa na hakimu kwamba fulani ameshinda, fulani hajashinda. Na lengo la kufanya haya ni uddatan, kufanya maandalizi fi sabilillahi, kuwa mtu asije kuingia katika vita hajui namna ya kukimbiza farasi, hajui namna ya kuendesha farasi. Kwa hiyo ilikuwa watu wanafanya mazoezi tokea mwanzo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni miongoni mwa waliokuwa wanashindana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya matukio mengi. Moja katika michezo ambayo Mtume alikuwa akiifanya na maswahaba zake ilikuwa ni mieleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa afanya mieleka na maswahaba zake, ile michezo ya kudondoshana ile kafanya sana na maswahaba zake. Mpaka kuna kisa kwamba kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume, anajulikana kwamba ule mtu ni mtu wa mieleka, hajawahi kudondoshwa. Akasema, ukinidondosha na silimu. Mtume akasema sawa. Maswahaba akaogopa, akasema Mtume inawezekana akashindwa. Mtume akamwambia tuingie, wakaingia. Basi jamaa hakwenda mbali, Mtume akamdondosha. Baada ya kumdondosha yule jamaa akasilimu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni michezo yake kufanya nini? Mieleka. Na imekuja katika hadithi Mtume aliposema laisa shadidu bisur'a. Kwa hiyo mieleka ilikuwa ni kitu kinajulikana katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti tu na mieleka ya leo ni mangumi, kwamba mtu apigwa ngumi za uso, mtu akavimbishwa, hiyo haifai. Ama ikiwa ni mieleka ya kawaida, hiyo inafaa wala haina tatizo lolote. Naktafi huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.